Peke yako kukabidhiwa mikoba kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa amua, kuanzia sasa amua, kuanzia sasa amua, amua sasa ukabidhiwe mikoba, amua ukabidhiwe mikoba, utake usitake, amua kuanzia sasa, amua kuanzia sasa, amua sasa.
Tena kuanzia leo, tena kuanzia leo, tena kuanzia leo hii ujitambue, mara moja ujitambue kwamba wewe ni mganga, unatakiwa uanze kutibia watu. Utake usitake, utake usitake. Haya.
Nisikilize, tangu nimekuleta hapa kazini sielewi kabisa kinachoendelea. Sielewi kabisa. Na
Jana kaja niaga.
Mi hajaniaga, lakini sio kawaida yake kuondoka bila kuaga.
Una mizimu na mizimu hiyo ya Kinyamwezi na mizimu ya Kizalamu. Kwa hiyo pia una mashehe wanaotaka wewe utibie. Kwa hiyo lazima utake usitake uwe mganga.
Odi.
Karibu. Karibu.
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Usije ukakaa katika mawazo yako ukafikiria labda leo mguu kuja nao hapa kwako ni mzuri sana. Mguu sio mzuri, mguu sio wa heri hata kidogo. Au una wema sana. Unaona hii simu? Hii simu sister leo ndo amenitumia pesa, sister wa mjini, nimeikomboa, nimeitoa bondi kwa mangi hapo. Sawa? Ila muda wote nakuwa mimi sina hela, mchafu, nachafuka, sieleweki, kazi sipati, pesa ngumu, nimezunguka. Nimetafuta nini sosi ya matatizo yote. Nimekuja nimegundua kwamba wewe ndio chanzo cha matatizo yangu.
Mimi huyu.
Wewe ndio.
Kwa hivyo mimi Mungu, yaani mimi ni Mungu wako wewe, ni mpaka nikutie wewe nikusi.
Wewe una nuksi. Wewe una nuksi kwa sababu haiwezekani mimi niwe nafulia na fubaa. Nimehangaika, nimeambiwa kwamba wewe ndio mwenye nuksi.
Umefubaa kwa uchafu wako mwenyewe, sio kwa sababu yangu mimi. Shika adabu yako mwanaume.
Wewe kwa sababu yako wewe nishika damu yangu yani.
We.
Nakuzibua mibao sasa.
We! We!
Unasemaje? Usiniambie wewe, usiniambie wewe.
Hebu thubutu kwanza. Thubutu.
Nitakuzibua mibao.
Thubutu.
Nasemaje leo sasa hii nimekuja hapa na kupa taarifa hiyo. Nikipita mtaani usiniite, usinishobokee, usinifanye kwa chochote kile utakaponiona nione kama ugonjwa wa ukoma.
Nakwambia hivi sasa nisikilize. Wewe ni uchafu wako mwenyewe na wewe unataka mwenyewe kutumiwa hela na sister wako. Unatakiwa mwanamume ujishughulishe ufanye kazi, sio mwanamume suruali, umesikia?
Sasa jishughulishe mara ngapi? Jishughulishe kazi ninazo.
Sasa kama unajishughulisha mbona mchafu namna hiyo?
Wewe una nuksi, kazi sasa hivi sipati.
Sasa kama nina nuksi,
Usifanye unakiwasha sana kuliko mimi. Nasema hivi, sikutaki kuanzia leo hii. Utakaponiona popote sitaki uniite, usinishobokee kabisa.
shika time bwana, mimi sikutaki mwanamume gani suruali wewe.
Sawa, shika chai.
Mimi mwenyewe sikutaki, sina amani na wewe.
Wewe nini wewe? Wewe una nuksi za ukoo.
Kwani mwanamume uko peke yako, mwanaume uko peke yako?
Na nuksi ndio.
Wanaume wamejaa dunia nzima hii.
Ndio maana unanishobokea.
Mwanamume gani wewe? Mimi sina mwanamume kama wewe, mwanamume suruali, mwanamume mchafu kama nini?
Wewe unanipenda.
Wanaume wamejaa duniani.
Udi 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 udi. Unatakiwa upate uganga, unatakiwa uchukue uganga, ukubali ukatae, ukubali ukatae. Lazima uchukue uganga, uchukue uganga.
Umechaguliwa peke yako, umechaguliwa peke yako kukabidhiwa mikoba kuanzia leo, kuanzia sasa, kuanzia sasa amua, kuanzia sasa amua, kuanzia sasa amua, amua sasa ukabidhiwe mikoba, amua ukabidhiwe mikoba, utake usitake, amua kuanzia sasa, amua kuanzia sasa, amua sasa.
Tena kuanzia leo, tena kuanzia leo, tena kuanzia leo hii. Sara wote ujitambue kwamba wewe ni mganga, unatakiwa uanze kutibia watu. Utake usitake, utake usitake. Haya, Lazima uchukue, lazima uchukue, lazima uchukue.
Wewe Hudi Hudi, lazima upokee uganga. Sisi ni majini ya Kinyamwezi. Lazima upokee uganga, lazima upokee uganga, lazima upokee uganga.
Kiukweli Udi Udi, sasa hivi sasa tunaendea wiki. Mimi naona tumwambie bosi mtu mmoja apungue kazini, kwa maana wiki zima hatujauza dawa hata moja.
Kweli bora tumwambie manake hali imekuwa mbaya.
Ni kweli, kwa sababu hali imekuwa ngumu sana.
Mwambie tu, hamna shida.
Sawa.
Hudi Hudi, lazima utibie watu. MKATAA asili kwake ni mtumwa. MKATAA asili kwake ni mtumwa. MKATAA asili kwake ni mtumwa. Lazima utibie watu. Sisi ni mizimu ya Kizalamu. Lazima utibie watu. Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Lazima utibie watu.
Habari.
Nzuri bosi, karibu.
Asante. Mbona kama hutaki kuitikia hivi?
Njaa inaniuma.
Ah, njaa eh? Ah. Sasa nisikilize. Tangu nimekuleta hapa kazini, sielewi kabisa kinachoendelea. Sielewi kabisa. Na mimi siku zote mimi si waga ni mtu ambaye ni mpole sana, sina ukorofi na mtu. Lakini kwa hili swala mimi nimeshindwa. Umenielewa? Sasa sikia, tangu umekuja hakuna faida kabisa, ni hasara juu ya hasara. Wakati Sara wakati mwanzoni alikuwa anafanya kazi nilikuwa naona faida, lakini sasa hivi sioni faida. Shida nini? Sielewi. Au una gundu? Sinakuuliza, au una gundu? Mbona unijibu? Sasa ninachotaka kuanzia sasa na dakika hii, sawa eh? Naomba ufungashe kilicho cha kwako na uondoke. Umenielewa? Ni heri Sara abaki peke yake kufanya kazi kwa sababu Sara alikuwa ananiingizia faida nyingi sana. Wewe nahisi una gundu. Wewe una gundu kabisa, na heri urudi kijijini kwenda kulima. Hivyo vitu vitakuwa vimekushika sana katika akili, ndio maana unashindwa kuleta faida chochote hapa.
Katika biashara yangu. Naomba uondoke sasa. Hem, changamka, fanya haraka. Yaani tena wewe. Yaani mtu sio unakuaje? Ah, Sara.
Ndio.
Karibu sana mama.
Asante.
Karibu sana. Mzima eh?
Nyumbani.
Ah, salama. Karibu sana mama.
Asante.
Huyu mtu kaondoka na mlango hata hajafunga, ameacha mlango ovyo ovyo tu.
Kwani kuna tatizo gani bosi?
Baba. Yaani sijui nielezeaje. Hilo sijali. Ah, ningependa kusema yani katika yani nimetokea sana kukuelewa sana Sara katika kazi zako ambazo unazifanya mahali hapa, na tangu tumefahamiana kwako, tumefahamiana mimi na wewe, hakika sijai kujuta. Wewe ni mtu mpambanaji sana, na mimi ndivyo nataka watu wa namna kama ya kwako. Sasa mimi labda tu niseme kwamba wewe kuanzia leo utabaki hapa peke yako, utafanya kazi vyema kama mwanzo ulivyoanza kufanya kazi na mimi. Umenielewa?
Sawa.
Na naomba ufanye vyema kama mwanzo ulivyokuwa unafanya vyema. Na kama mshahara naweza kuongeza katika hiyo hela ambayo nakulipa, tuongezee 10,000. Sawa?
Haina shida bosi.
Jitahidi sana mama, maana nakuamini.
Sawa.
Na sina muda wa kupoteza sana, bali ningependa tu nikuage mama.
Haya.
Sara, kazi njema mama.
Haya.
Haya, asante sana. Kuwa makini eh.
Sawa bosi.
Haya mama.
Wewe Hudi Hudi, lazima utibie watu. Lazima utibie watu. Sisi viumbe wa baharini, lazima utibie watu. Tumekuteua sisi, lazima utibie watu. Utake usitake, lazima utibie watu. Utake usitake, lazima utibie watu.
Nilikuwa nataka niende zangu hapo dukani.
Wapi?
Si hapo hivyo dukani. Nilikuwa nina shida.
Haya, wewe nenda.
Sawa sawa. Tena nakuja.
Au
Unaenda wapi?
Nataka niende na nili dukani.
subiri kwanza.
Sawa.
Mara
Dada
dada vipi? Dada vipi? Dada. Una shida gani dada?
We kaka, dada anaumwa.
Dada. Dada vipi?
We dada. Kaka, dada nani dada anaumwa. Nini? Dada.
Kwa nikaite gari tumpeleke hospitali au?
Labda bora aende hospitali.
Dada vipi?
Ana shida gani sasa tunaongea sasa hivi hapa dada?
Dada.
We dada.
Dada nini unaumwa?
Dada.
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 Dada. Dada una shida gani?
Huyu kaka labda anaumwa.
Mimi naona nikaite gari tumpeleke hospitali.
Bora aende hospitali dada. We dada.
Dada nini?
Baba anaumwa.
Dada.
Na shida gani? Nini?
Mimi ni jini betul betul. Betul betul. Betul betul. Betul betul.
Unataka nini sasa kwa dada yetu? Unataka nini kwa dada yetu?
Nasema kiti huyu anatakiwa awe mganga.
Awe mganga?
Kwa nini?
Na asipokuwa mganga nitamkomesha. Nitamkomesha.
Sawa.
Mwambieni yeye ndo ndugu zake.
Sawa. Sawa.
Mwambieni.
Tunamwambia, tunamwambia.
Huyo betul.
Tunamwambia. Apewe maji. Labda tumpe maji. Dada.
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 Dada, nikachukue maji.
Dada vipi? Dada. Dada. Dada.
يا سلام عليكم.
Wa alaikum salam.
مع السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
مع السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
يا اسمي ميمونة. ميمونة.
Ah, Maimuna.
Unataka nini Maimuna?
Nasema mwambie huyu kiti anatakiwa awe ni mtibabu wa tiba au ni mtibabu wa tiba na tiba ya dua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anatakiwa awe ni mtibabu wa tiba ya dua.
Ah, tibia watu kwa kutumia dua. Sawa sawa.
Natumia ruhania Maimuna.
Eh.
Naam. Nafahamia.
Ndio, ndio.
Haya.
Jamani, tumewasikia, tutatekeleza mlichosema.
Zogosi. Wangaluka.
Mangaluka ulimola.
Yaboratuhu.
Kwa kina dada, mbona mjibu sasa?
Si hatuelewi.
Si Kinyamwezi iko?
Wakole wakaka bakole wakaka wakatake waka bakole wakaka Kenya wati.
Sikia sasa mnavyoambiwa nyinyi Wanyamwezi afu Kinyamwezi hamjui.
Tusamehe.
Ndio, ndio.
Tumekusikia.
Wakulaga muganga sawa,
Sawa.
Sawa.
Fikisha ujumbe.
wakusemera watu, wakutemera watu musawa.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Dada. Dada. Nikalete maji. Amka basi dada, ukae hapa juu.
Kwaje masele?
Sasa unajisikiaje?
Ah, niko kichwa kinaniuma.
Pole.
Kuna watu wamekuja humo kichwani mwako kama watatu hivi. Wote wanasema wanataka uwe mganga.
Ni mganga?
Wanasema wanataka uwe mganga, usipokuwa mganga unakufa.
Mmoja Bedui wa Beduani, mmoja Maimuna, mmoja Maganga.
Sawa, imagine mimi atu wapi?
Hey, udi udi. Lazima utibie watu. MKATAA asili kwake ni mtumwa. MKATAA asili kwake ni mtumwa. MKATAA asili kwake ni mtumwa. Lazima utibie watu. Sisi ni mizimu ya Kizalamu. Lazima utibie watu. Hiyo ni lazima, hiyo ni lazima, hiyo ni lazima. Lazima utibie watu.
Zangu dada yetu toka jana hajaonekana mpaka saa hizi, na mnasema hajamuaga mtu yoyote. Sasa nisije mimi ikawa naumiza kichwa, lakini nyinyi mnamjua mwanamke mwenzenu yuko wapi. Sasa kama kuna mtu anajua labda kama kwenda kwa mwanaume, mniambie mimi niendelee na mambo yangu.
Mimi jana hata hajaniaga. Mi hajaniaga, lakini sio kawaida yake kuondoka bila kuaga.
Labda katoroka.
Inawezekanaje aondoke bila kutuaga?
Sasa mnashauri nini?
Asije kama ameenda mbali na kijiji. Maana tumemsisitiza hapa nili kubali kubali kakataa. Haya mwisho wa siku sasa kama ametoroka hapa naona sisi tunamdanganya.
Sasa inawezekana katoroka au vitu vyake hivyo vya kichwani vimemchukua. Mimi naona.
Kwa kutoroka tu hivi yeye mwenyewe mimi sidhani. Labda kutakuwa na jambo ambalo limemfanya yeye ameondoka au labda kimiujiza, lakini kwa akili zake tu aondoke hivi, anaondokaje bila kuaga?
Alipokuwa serious vile anakataa kabisa.
Sasa mimi nashauri tufanye tugawaneni majukumu. Mimi acheni nikamwangalia hospitali, inawezekana limemkuta jambo lolote katika safari yake. Wewe mmoja ukamwangalie sehemu zake zile anazopenda kushinda shinda kwa marafiki zake, na mwingine akaulizie ulizia hata polisi, inawezekana chochote kimemkuta. Alafu tukikutana baadaye tutajuana kwamba nani kapata mwongozo yuko wapi.
Labda tufanye hivyo.
Mimi na rafiki yake.
Sawa. Wewe unaenda kwa rafiki yake? Sawa.
Basi mimi nitaenda polisi kule.
Sawa, mimi nitaenda hospitali, haina neno.
Dada. Wow. Uko wapi dada?
Ndio hivyo tena, mambo yenyewe si unajua tena.
Shikamoo.
Ah, bana.
Leta nini?
Dawa hizo.
Karibu, ulienda wapi? Mbona mama kutafuta hivi?
Ah. Mimi nilitoka hapa siku zile, mara nikajikuta tena nimejikuta niko polini natafuta tafuta madawa. Mara
Kwa ulitoka hapo kwa ujui?
nimetoka hapa najielewa vizuri. Nimetembea tembea zangu hapo nje, nimeenda kwa rafiki yangu pale kati. Mara huyo najikuta sijielewi tena, nimejikuta niko polini, akili zimerudi, najikuta nina majani.
Tumekutafuta, tumekutafuta mpaka polisi tumeenda. Kwa hiyo sasa vipi hiyo nani kazi umeikubali?
Mambo gani ndio unaniuliza hayo?
Cha uganga.
Hayo ndo mambo sitaki tena uniambie mambo hayo.
Sasa uyataki, unaona kama hivi unaanza kutumikishwa hujielewi. Si unaona umeenda kufuata mwenyewe dawa mwenyewe.
Mimi sitaki mambo ya uganga bwana.
Au
Hayo nimejikuta tu niko polini nikakatakata madawa.
unataka kutumikisha, utakubali tu sasa umepata wapi hizi dawa?
Sitaki mimi mambo ya uganga, sitaki hiyo, siko sawa, amenitoa tu akili.
Haya sawa. Mimi najua utakubali tu.
Sitaki.
Odi.
Karibu. Karibu.
Poa. Sikiza nikwambie kitu kimoja. Usije ukakaa katika mawazo yako ukafikiria labda leo umguu kuja nao hapa kwako ni mzuri sana. Mguu sio mzuri, mguu sio wa heri hata kidogo.
Au una wema sana. Unaona hii simu? Hii simu sister leo ndo amenitumia pesa, sister wa mjini, nimeikomboa, nimeitoa bondi kwa mangi hapo. Sawa? Ila muda wote nakuwa mimi sina hela, mchafu, nachafuka, sieleweki, kazi sipati, pesa ngumu, nimezunguka. Nimetafuta nini sosi ya matatizo yote. Nimekuja nimegundua kwamba wewe ndio chanzo cha matatizo yangu.
Mimi huyu.
Wewe ndio.
Kwa hivyo mimi Mungu, yaani mimi ni Mungu wako wewe mpaka nikutie wewe nuksi.
Wewe una nuksi. Wewe una nuksi kwa sababu haiwezekani mimi niwe nafulia na fubaa. Nimehangaika, nimeambiwa kwamba wewe ndio mwenye nuksi.
Umefubaa kwa uchafu wako mwenyewe, sio kwa sababu yangu mimi. Shika adabu yako mwanaume.
Wewe kwa sababu yako wewe nishika adabu yangu yani.
We.
Nakuzibua mibao sasa hivi.
We!
Unasemaje? Usiniambie wewe, usiniambie wewe.
Subutu kwanza. Subutu.
Nitakuzibua mibao.
Subutu.
Nasemaje leo sasa hii nimekuja hapa na kupa taarifa hiyo. Nikipita mtaani usiniite, usinishobokee, usinifanye kwa chochote kile utakaponiona nione kama ugonjwa wa ukoma.
Nakwambia hivi sasa nisikilize. Wewe ni uchafu wako mwenyewe na wewe unataka mwenyewe kutumiwa hela na sister wako. Unatakiwa mwanamume ujishughulishe ufanye kazi, sio mwanamume suruali, unasikia?
Sasa nijishughulishe mara ngapi? Nijishughulishe kazi ninazo.
Sasa kama unajishughulisha mbona mchafu namna hiyo?
Wewe una nuksi, kazi sasa hivi sipati.
Sasa kama nina nuksi,
Usijifanye unakiwasha sana kuliko mimi. Nasema hivi, sikutaki kuanzia leo hii. Utakaponiona popote sitaki uniite, usinishobokee kabisa.
shika time bwana, niwe sikutaki mwanamume gani suruali wewe?
Sio shika time.
Mimi mwenyewe sikutaki, sina habari na wewe.
Wewe nini wewe? Wewe una nuksi za ukoo.
Kwani mwanamume uko peke yako, mwanaume uko peke yako?
Nenda niko peke yangu ndio.
Wanaume wamejaa dunia nzima hii.
Ndio maana unanishobokea.
Mwanamume gani wewe? Mimi na shida mwanamume kama wewe, mwanamume suruali, mwanamume mchafu kama nini?
Wewe unanipenda.
Wanaume wamejaa duniani.
Mganga, mimi nimekuja na tatizo kubwa sana. Dada yangu amekuwa chizi. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako nijue amerogwa na nani ama tatizo nini? Maanake watu wanatuonea donge sana yani. Kwa hiyo nilikuwa naomba nijue tatizo ni nini ya dada yangu.
Usijali, ngoja niwaulize wakuu wangu. Mizimu ya mashariki, mizimu ya magharibi, mizimu ya kusini, mizimu ya kaskazini. Naombeni mniambie matatizo ya huyu mtu. Dadako hana tatizo lolote wala haumwi chochote. Tatizo ni kwamba ni majini yake ndo yanamsumbua, na majini hayo yanahitaji awe mganga.
Sasa mganga, unanisaidia nini na dada yangu mimi hataki kuwa mganga? Sasa tumemwambia wewe lakini hatuelewi. Sasa unanisaidia nini kama tatizo ndio hilo?
Cha kukusaidia wewe, nenda kamshawishi awe mganga, na hata akisema akatae, mtazunguka kote mahospitali kwa waganga wote, lakini hataweza kupona kama atakataa uganga.
Nashukuru mganga kwa msaada wako, nashukuru kwa ushauri wako.
Sawa sawa.
Asante sana. Nashukuru kwa msaada wako.
Upokee uganga. Sisi ni majini ya Kinyamwezi. Lazima upokee uganga, lazima upokee uganga, lazima upokee uganga.
Wala hajalogwa. Isipokuwa ndugu yenu alikataa uganga na ndio maana yote haya yamemkuta. Ila angekubali uganga, yote haya yasingekuwepo. Nitawasaidieni kumtuliza tu.
Tashukuru mganga.
Na tiba kamili mpaka atakapopokea uganga.
Nashukuru.
Asa mnaweza kwenda. Kwa sasa yuko vizuri.
Tunashukuru mganga, lakini unaweza kupatia kiasi gani?
Hapana, nendeni kwanza, itakapokuwa sawa mtarudi tena hapa.
Tunashukuru mganga.
Haya.
Asante mganga.
Sawa.
Tulivyokutafuta tulivyokuwa tujakupata, mimi nilienda kwa mganga na mganga nimeenda kwa mganga na mganga amefanya vitu vyake, ameniambia wewe una mizimu na mizimu hiyo ya Kinyamwezi na mizimu ya Kizalamu. Kwa hiyo pia una mashehe wanaotaka wewe utibie. Kwa hiyo lazima utake usitake uwe mganga. Bila ya hivyo utapata shida, mateso, matatizo, tabu, balaa, yote yatakuangukia wewe na ikiwezekana kuangamia kabisa. Kwa hiyo nakuomba ukubaliane na hilo. Na mimi nikaona nikufikishie ujumbe huo.
Kwa sasa ndugu yenu yuko vizuri kutokana na tiba iliyofanyika. Na hivi sasa tunaelekea msituni kukabidhiwa baadhi ya vitu vilivyobakia.
Sawa mganga.
Na wewe unaweza ukaningoja hapo nje tuondoke. Tunguli hii na mzizi huu ndio naenda kumfichia mwali wangu niliomogesha dawa siku 7 ili nione majini wake wako vizuri na wako imara na anaona. Mtoto mdogo mdogo kabeba mtumwani, oh mama, oh mama. Mtoto mdogo mdogo kabeba mtumwani, oh mama, oh mama. Mtoto mdogo mdogo kabeba mtumwani, oh mama, oh mama. Mtoto mdogo mdogo kabeba Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh kabeba mtumwani. Haya, mimi ni fundi wako nilokutibu. Nataka ukanifichulie vitu ambavyo vilikuwa kwenye mkoba wako, vingine vipo kwenye msitu huu. Naomba ukanifichulie uniletee. Mtumwani, oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo mdogo, kabeba mtumwani. Oh mama, oh mama, mtoto mdogo. Mavazi yale nimekwambia uache nje ya kilinge kwa sababu kuna mavazi maalum kwa ajili ya walimu wako, na mavazi mwenyewe ndo haya hapa.
Uganga ni hivi hapa. Na hapo nadhani tutakuwa tumeshamaliza.
Haya, nashukuru sana.